Hili ndio jiwe lililoviringishwa.
Hilo silo jiwe lilovilingishwa, hilo silo jiwe lilovilingishwa, natafuta jiwe lilovilingishwa, natafuta jiwe lilovilingishwa.
Natafuta jiwe lililoviringishwa, natafuta jiwe lililoviringishwa.
Hilo si
Bibi, hili ndio jiwe lililoviringishwa.
Hilo silo jiwe lilovilingishwa, hilo silo jiwe lilovilingishwa, natafuta jiwe lilovilingishwa, natafuta jiwe lilovilingishwa, natafuta jiwe lilovilingishwa, natafuta jiwe lilovilingishwa.
Bibi, hii ndiyo jiwe liloviringishwa.
Hili ndilo jiwe lilovilingishwa, hili ndilo jiwe lilovilingishwa, hili ndilo jiwe
Liloviringishwa,
hili ndilo jiwe
liloviringishwa. Kwa jina naitwa Lydia Daniel, nimekuja kusema Methali sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Nao unasema, maana nalikuwa mwana kwa baba yangu mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako yahifadhi maneno yangu, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala kuyakataa maneno ya kinywa changu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Martha Andrew. Nimekuja kusoma Mathayo 5 sura ya 3 hadi ya 10, nayo nasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanaweza, naomba tuwapongeze kwa sababu kukalili zaidi ya mistari mitatu sio mchezo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Marilyn Bartholomeo Aranse, niko hapa nasema Zaburi ya 98 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwimbieni Bwana mwimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana amefunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake, amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele kwa ajili yake. Naomba hata kuwatunza, tusinyamaze wazazi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Clarissa Humphrey, naenda kusoma Methali 6 mstari wa 20 hadi wa 23. Nao unasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yavike hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo atakuongoza, ulalapo atakulinda, na uamkapo atazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Jacqueline Musa, nimekuja kusoma Efeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na unasema, watoto watiini wazazi wenu, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza ya ahadi, upate kuishi siku nyingi duniani. Nanyi wakina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maadili ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Martha Rudoviki.
Nimekuja kusema Methali Waefeso 5 mstari wa 22 hadi 24. Naye inasema, enyi wake wenu watiini waume zenu kama mtiini Bwana wenu, kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mkombozi wa mwili wetu. Lakini vile vile kanisa ilivyomtii Kristo, hivyo hivyo mke na mume katika kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo.
Sijaona wazazi tukiwatunza watoto kwa uwezo wao.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina ni Rorin Cheva Kesi, nimekuja kusoma Mathayo 11:28, nayo inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Aliyeelemewa ama mtwike yeye.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Gloria Selimi Shao, nimekuja kusoma Zaburi ya 121 haya ya kwanza mpaka ya tatu. Nitainua macho yangu nitazame milima ya msaada. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu upo katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiruhusu miguu yake isogeze, asiruhusu miguu yake maana yeye ni alapo atakulinda. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Margaret Andrew. Nitaenda kusoma Zaburi ya 130 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ee Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, ee Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamgoja Bwana kuliko walinzi waingojevyo asubuhi, naam, walinzi waingojevyo asubuhi. Ee Israeli, mtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye ataukomboa Israeli na maovu yake yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Beatrice Fred. Nimekuja kusoma Zaburi ya 127 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema, Bwana asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnapoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi usingizi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina yetu Stefano Baraka, nipo hapa kusoma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema: Bwana ndiye nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimhofu nani? Tumsifu Yesu Kristo.
Jamani, tusinyamaze tu, makofi mbali hata kuwatunza kwa uwezo wao mkubwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Josephine Albert Furuge. Nimekuja kusoma mstari wa kwanza hadi wa pili. Naona sema, mlee mtoto kwenye njia impasayo, hataisahau mpaka atakapokuwa mzee. Tumsifu Yesu Kristo.
Watu walee watoto katika njia iwapasayo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Darren Dichit Fred, na naenda kusoma Methali 4 mstari wa 10 mpaka wa 11. Inasema hivi: mwanangu sikia, mwanangu sikia, napokea maneno yangu ili upate kuwa na miaka mingi ya kuishi. Nimekufundisha njia ya hekima, nimekuongoza katika njia nyofu. Sifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Gabriel George, naenda kusema Mithali 4:1 mpaka 2, nayo inasema, wanangu yasikilizeni mausia
Makofi na vigeregere kwa ajili yao. Sasa kabla hajatoka, naomba nimlete kwenu MC Machachari, MC Agata kwa ajili ya hatua inayofuata kwa Utoto Mtakatifu. MC Agata, welcome.
Mimi nashangaa huyu DJ, mimi siendi, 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 siendi. DJ vipi, lete bwana. Jamani, tuwapigie makofi watoto, tuwapigie makofi. DJ, subiri kwanza, subiri kwanza. Yaani kwenye huu wanasoma Biblia, uwaka ni huyu. Imekuwaje kwani? Lakini mwenyekiti wa UWAKA akasema eti paroko ni huyu. Hakunaga paroko wawili. Jamani, tuwatunze watoto wetu, tuwashangilie na tuwapigie makofi. Tuwatunze jamani, naomba tuwatunze, tuwashangilie, tuwapigie makofi. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana. Basi DJ, naomba tuwatoe, tunaleta wengine wameshajitayarisha pale. Kale, asanteni watu wazuri, Mungu awabariki. Makofi na vigelegele kwa watoto. Jamani, makofi kwao. Makofi huku tunawashangilia na kuwatunza. Makofi na kuwashangilia na kuwatunza. Asante sana WAWATA. Asante WAWATA kwa kuwatunza watoto wetu. Asante. Asanteni sana. Jamani, vigelegele kwa watoto.